Kabisa, na tunaweza kusema tunamshukuru Mungu kwa sababu unajua hakuna kitu bila plan. Hizi zilikuwa plan toka tuko mahawara niseme. Yes. Yani toka tuko boyfriend and girlfriend na mpaka sasa hivi tumeweza kuja kutimiza ndoto na tuko ndani ya ndoa. Kwa hiyo tayari nimeshaolewa na ni mke, nina kila sababu ya kuwepo hapa kumsupport mume wangu. Ndio maana naona niko hapa pia. Yes. Anapenda kila kitu kushirikiana na mke. Kila kitu anachokifanya kushirikiana na mke, afanye kitu bila kumshirikisha mke. Ni mwanaume mwenye mapenzi sana na huruma. Ana hofu ya Mungu, anajali sana na hupenda kuhakikisha ninachokitaka ndicho kinachokuwa hivyo hivyo. Ananiridhisha kila engo, ananifurahisha kila engo. Siwezi kumuelezea nikamaliza kwa sababu ni siwezi. Ila ni mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu alitaka mimi niwe naye, na mimi mwenyewe ni mwanaume ambaye nilikuwa namtaka niwe naye. Mavazi ni mtu the way mwenyewe unavyojiweka. Mimi niko ni mwanamke ambaye navaa kila ninavyojisikia kuvaa, na mume wangu ani limit katika mavazi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kitaweza kupungua ama kitaweza kuzidi katika mavazi, labda niendelee kuvaa uchi zaidi, hapana, au labda niendelee kuvaa mashungi tu, hapana. Kwa hiyo nitakuwa nipo nikiwa kwenye kazi nakuwa navaa yale mavazi yanayotakiwa kwenye kazi kwa sababu yanajulikana, na nikiwa niko kwa mume wangu navaa mavazi ya mume wangu yanayojulikana. Nikiwa kwenye jamii natakiwa kuvaa mavazi ya kwenye jamii ambayo yanajulikana. Sasa vitu vingi, tuna plan nyingi, na inshallah kabla mwezi wa 6 kuingia kuna vitu kama viwili vitatu tutakuwa tayari tumeshavizindua. Na imani mtakuwa mko na sisi, tutajumuika pamoja, tutapeni taarifa na mtahudhuria. Kilichoniumiza sana kusakiziwa na mimba wakati sina mimba. Ilikuwa inaniumiza sana kwa sababu nilikuwa niko katika mahusiano ambayo ya kujificha na ni siri. Kwa hiyo unajua mtu unapozushiwa kitu lazima kwa upande mwingine kuna mtu atakuwa na panic na nini na nini. Kwa hiyo kidogo ile inakuwa inaleta tatizo, lakini namshukuru Mungu kwangu niliweza kuvuka hiyo movement, niliweza kuivuka. Na mimi nimeolewa bila taarifa, najua labda nikwambie. Yaani kwamba imetolewa barua siku hiyo mimi naolewa ni ghafla. Na ndio maana hata unaona watu wengine katika siku ya ndoa yangu walikuwa wapo na ilikuwa ndoa ya asili, ila kuna mtu mmoja tu aliweka kwa mapenzi yake na furaha yake akaweka WhatsApp status. Kuweka WhatsApp status, sasa Juma Lokole ndo akaichukua akaiweka, kwa sababu hata Juma mwenyewe pia naye alikuwa hajui kama mimi naolewa. Kwa hivyo ilikuwa kama surprise kwake, unanielewa sijui? Yes. Kila kitu kina mazingira na utayari pia wa jambo, unanielewa? Nikisema hivyo kwa watu wazima wanakuwa tayari washanielewa, hususan ukizingatia mimi ni mke wa pili pia. Kwa hiyo hapa nikishasema hivyo nakuwa tayari unanielewa na maanisha nini. Yes, sio rahisi hata wewe tije mume wako aje kukwambia saizi anataka kaoe, alafu aje kuoa na mtu mwenyewe nani anayeolewa, unanielewa? Si unajua pia kuna utofauti wa mtu anayekuja kuolewa na anayekuja kuingia. Yes. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ilipelekea kwa ta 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 ta, then baadaye mambo yakawa sawa, yakawa sawa, yakawa sawa, tumesettle nao sasa tunaishi kwa amani tu.
Proud.
Inajulikana dunia nzima ni ndoa tu hiyo ndugu yangu. Hivyo yani hakuna kitu kingine. Yani nikisema si kuna kitu ambacho kilichonifurahisha nitakuwa mnafiki. Yes, ni hicho, ni ndoa tu.
Haifutiki.
Yani ni ndoa tu, hakuna.
Kaka nani alisemaje cha kwanza?
Yeye ndio alinipigia mimi kuniambia kwamba imeletwa barua hapa, kuna mtu anataka kukuoa. Yeye Mzee Abdul Juma. Unamjua fulani? Unamjua Isiaka Mtolo? Eh, namjua. Nikaanza kucheka. Alafu niko naye kwenye gari Isiaka. Ameleta barua hapa anataka kukuoa, mimi anajua ni uongo. Unanielewa? Kivipi oh? Ndio hivyo. Kwa hiyo wewe kama ukijua unataka kuolewa sasa, kwa hiyo unatakiwa useme mahali yako ili tu ijibiwe, kesho unaweza ukaolewa. Mimi nikakata simu namuuliza, naambia malizana na Mzee Abduli, uko naendesha gari. Malizana kwanza na Mzee Abduli afu mambo mengine ndio utaniuliza maswali. Yaani nimekaa what? Hivyo. Kwa hiyo nikakaa karibia lisaa lizima najifikiria mahali ni nini? Mahali ni nisemeje? Nisemeje? Ni hivyo. Wakati mimi mwenyewe nishajiwekea ahadi kwamba mimi nitakapoolewa mahali yangu ni hiki na hiki na hiki na hiki, kwamba ulikuwa hata ukiniamsha usingizini mahali yako nini nalopoka hiki na hiki na hiki, lakini siku ambayo natakiwa kutaja mahali nilisahau kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo akanipigia tena mzee, vipi mbona uniandikii nitumie niandike, mimi ndo hapa niko hapa kwa shehe, anaiandika niliu majibu anaandika, ndio nakurupuka tena na mume wangu mwenyewe ndo akanikumbusha, wewe usemaga mahali, nikasema ndio kweli
Tunaweza tukajua labda. We need to know.
mahali haitangazi.
Kweli?
Yes.
Jamani.
Wallahi mahali haitangazi.
2020.
Msanii? Bado sijajua. Sijajua wala yani bado.
Hata kwa nje.
Sijajua.
Hujajua, haujaplani kama ulivyoplani mali yako
Bado kwa sababu ndo yani utakuwa unafiki nijitie. Sasa hivi na plani sio kufanya mtu. Sina hiyo plan. Sijajua bado.
kabisa.
Kabisa.
Tunasikia Queen Darleen ana mtoto, ni kweli?
Hey, we na mtoto wa miaka 15. Yes, wa kiume anaitwa Runi.
Runi.
Yes.
Na yeye amejisikiaje ku mamake alivyoolewa?
Alifurahi sana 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 mno. Yani na kabla hata kufanyiwa dua labda ile ya ndoa na nini na nini, yeye ndo alianza kunisomea mimi. Kama ukiingia kwenye YouTube yangu ya clip zangu zile za ndoa utaona alinisomea dua yeye. Na akaniambia unajua hiyo dua ya nini? Nikamwambia nini? Nikamwambia hii nimekusomea kukuepusha na husda katika ndoa yako, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi hivyo. Nikamwambia asante.
Wewe Queen Darleen unaamini uchawi?
Uchawi upo kwa sababu hata mtume wetu mwenyewe alilogwa, kwa nini msiamini? Ila katika imani yetu imewekwa kwamba kutokuamini, lakini upo uchawi na unafanyika na nisharogwa na najua. Kwa hiyo
Ulilogwaje yani?
katika mambo ya kimziki unajua, yes, muziki ina mambo mengi. Mimi nimetoka, yani mimi maisha yangu yote mimi naishi katika muziki. Mimi toka niko mdogo mimi nafanya muziki mpaka hivi ninavyokuambia. Yani mimi ninaishi, mimi niko katika Bongo Flava. Yes.
Ya, tumeona miaka 10 ya Diamond. Vipi kwa Queen Darleen, kwa sababu wewe uko muda mrefu sana kwenye game?
Ya, na miaka 15.
Miaka 15. Je, umeplani chochote pia kukifanya?
Ya plani jamani, sijitie mnafiki ngajitia nimeplani na wazo hilo la kufanya. Sina plani, sina wazo lolote la miaka yangu hiyo. Naomba tu Mwenyezi Mungu anijalie huko mbele ndio nije kuwa na plani ya kitu. Lakini sasa hizi sijiteti kwamba na plani hiyo, sina jamani. Hapa mimi nimeolewa, sina dhambi hata hiyo. Kwa hiyo hizi dhambi ndogo ndogo hizi sizitaki, sina plani yoyote my friend.
Na wala hutaki kuiga.
Wala sitaki kusema eti sijui nijitie dhambi. Aka, sina jamani plani yoyote.
Na kuhusiana na ugomvi unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi baina ya mdogo wako pamoja na Diva, unalizungumziaje hilo?
Sina cha kuzungumzia. Kwa sababu ni upuuzi. Nazungumzia nini? Huwezi kuzungumza kitu cha kipuuzi. Yes.
Je, ugomvi baina ya Mani Water na Alikiba?
Sijui kwa wao. Mani Water na Alikiba sijui kwa wao. Kwa sababu ni kitu ambacho hawapo katika maisha yangu. Kwa hiyo hata ningesema niongee naongea unafiki hapo, umbea uone unaongea. Sijui chochote yani, sijui chochote.
Lakini ulishawahi kufanya kazi na Alikiba na unamfahamu?
Nilikuwa naye kwenye kampuni moja ya G Records. Yes.
Ya, na ulisha na imani mshai kwenda kwa Mani Water pia?
Sijawahi kwenda naye kwa Mani Water. Kwa sababu sisi tulikuwa tuna studio yetu, ni kama ilivyokuwa G Record, ni kama ilivyokuwa Wasafi, mnakuwa mna studio.